Get employment.
Na mtazamaji, kote duniani maziwa ambayo hupata maji yao kutoka kwa mito yamechangia pakubwa katika kufanikisha maisha ya binadamu. Kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, maziwa yanachangia 90% katika kuhakikisha maji yanapatikana kwa matumizi ya binadamu, yanahifadhi viumbe wa majini, kilimo, uvuvi na shughuli za viwanda. Hata hivyo, mabadiliko ya hali ya hewa, uchafuzi wa mazingira na shughuli za binadamu kama vile ukataji miti vimesababisha kukauka kwa mito hii. Kama anavyoarifu kwenye makala maalum ya Mauti ya Mito, mwanahabari wetu Purity Museo, baadhi ya mito inayopatikana mijini imejaa taka na pia kuwa mahali pa kutupa taka. Bila shaka mtazamaji, ndio taarifa ambayo inatukunjia jamvi la taarifa hizi za Dira ya Wiki. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tumekuwa na Miresha Owiti upande wa lugha ishara. Makinika na makala hayo. Kwaheri.
Mito ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kwa mfano, inategemewa kwa maji safi ya kunywa, kuimarisha ukulima na pia viumbe vya majini haviwezi kuishi bila kuwepo kwa mito, maziwa na bahari. Lakini mito inakabiliwa na tishio kubwa. Nairobi. Jina hili la mji mkuu wa nchi ya Kenya linatokana na msemo wa jamii ya Maasai, Enkare Nyirobi, ambalo lina maana ya mahali pa maji safi. Mji huu unajulikana kuwa mji wa kijani juani, yaani the green city in the sun. Hii ni kwa sababu mji wa Nairobi unapatikana katikati ya misitu mbalimbali kama vile msitu wa Ngong na Karura, huku mito mbalimbali ikipitia katikati mwake. Hata hivyo, mji huu unavyozidi kuimarika na kushuhudia kuongezeka kwa miundombinu, ndivyo hadhi yake inavyozidi kubadilika. Mto Nairobi umeathirika pakubwa kutokana na tabia ya wakazi wa jiji la Nairobi. Kuachiliwa kwa maji taka katika mto huu hakuhatarishi tu maisha ya binadamu, bali pia viumbe vya majini.
In the next several years from now, maybe next 20, 30, 40 years, water demand will keep on increasing tremendously, and it will be one of the most costly natural resources that would ever be competed for.
Chanzo cha mto wa Nairobi ni kinamasi cha Ondiri kilichoko katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Awali kinamasi hiki kilikuwa ziwa, lakini kufuatia mmomonyoko wa udongo na ukataji miti, ziwa hilo liligeuka kuwa kinamasi.
The cows inside the swamp for the feeds. We are also having issues of dumping of not really raw sewage, but dumping of household waste.
Wakazi wa eneo hili wanatumia maji yake kwa shughuli mbalimbali kama vile kunyunyizia mimea yao, kwa mifugo na hata katika matumizi ya nyumbani. Hata hivyo, chanzo hiki cha mto wa Nairobi kinazidi kujazwa uchafu, jambo ambalo linaweza athiri uhai wake.
Jina langu naitwa Joseph Wachira. Mimi ni mkaaji wa hapa Kikuyu, lakini nakujanga kufulia nguo hapa kwa hii swamp kwa maana kuna uhaba wa maji, na kila wiki nakujaga mara kama mbili.
We do know, all of us, including the children really, that pollution in the rivers has got their consequences. Starting from materials dispatched into the rivers, plus the washing of cars, the washing of clothes, the bathing of people, and anything that is thrown in the rivers does not allow that water to be pure.
Maji ya mto huu yanaonekana safi yanapotiririka kutoka katika chanzo chake huko Kikuyu, lakini yanapoendelea kutiririka kufikia mjini Nairobi, rangi yake inabadilika na kuwa nyeusi na yenye taka nyingi mno. Mifuko ya plastiki, chupa za maji ni baadhi ya taka zilizotupwa katika maji haya. Hivi ndivyo hali ilivyo katika barabara ya Gitanga Iliyoko eneo la Lavington, Nairobi. Maji ya mto huu yanazidi kuwa machafu, harufu yake haistahimiliki. Ni hadithi ya vijana hawa wa mtaani wanaoishi katika jiji la Nairobi. Dennis na marafiki zake wawili wameishi kando ya mto huu kwa muda sasa.
Hii maji ikiwa hivyo, aidha unaweza pata magonjwa. Magonjwa nayo unaweza pata kama kipindupindu, juu unaweza enda na huko hivyo ukuje hakuna maji, pengine inabidi tu umenawa na hii.
Harufu mbaya inayotoka katika maji haya machafu wanasema haiwasumbui, mradi wana mahali pa kulala.
The biggest problem is what we discharge into the rivers from effluent, solid waste, liquid wastes, chemicals that are discharged into the river are the ones causing this pollution.
Kama inavyoonekana katika mzunguko wa globe, kuna nafasi ndogo sana ya maji haya kupitia, kwani sehemu hii imejaa taka. Mto huu pia umekuwa jala kutupia taka kwa wanaofanya kazi mjini Nairobi.
Ideally, there is a principle that someone can be ordered to restore the environment. If you have polluted, you are told that this is what you have done. So take an action that is going to restore, plant trees, treat your sewer and all that.
Mnamo Agosti mwaka 2017, serikali ya Kenya ilipiga marufuku matumizi ya plastiki, huku adhabu kali ikitolewa kwa wale watakaokiuka amri hiyo, ikiwemo kifungo cha miaka 4 na faini ya shilingi milioni 4. Kampeni hiyo ilianza jijini Nairobi, washikadau wakiwa na matumaini kwamba watarejeshea jiji hili hadhi yake. Lakini ni wazi kwamba kampeni hiyo haijafua dafu. Katika mbuga ya John Michuki, hivi ndivyo hali ilivyo.
What we lack, and I must say it right away, is really the control ourselves in disciplined in what we should do, what we should discharge into the river. Nothing should be discharged. Polythene bags, solids, metals, chemicals, name them. They would be found in any river in an urban area.
Kulingana na utafiti wa kisayansi kuhusu hali mito ya mijini uliofanywa na Kevin Kienja kuhusu mto wa Nairobi katika eneo la Mathare, maji ya mto huu yalipatikana kuwa machafu na yenye kemikali ambazo kulingana na shirika la afya duniani zinaweza kusababisha magonjwa kama vile kuhara, kipindupindu, ugonjwa wa kuambukiza kupooza kwa viungo vya mwili na mengineyo.
You find that these toxins are consumed by humans and therefore end up causing serious problems like cancer. And we have miscarriages coming from these problems, and we have things like impotence in men coming from lead pollution.
Maji hayo ya mto wa Nairobi hufululiza hadi mto Athi ambao hupeleka maji yake katika bahari ya Hindi.
What you throw in water is what you consume. And the dying water now comes into play because everybody, you will not survive without water, 80%, 70% of your body.
Katika ukingo wa mto Chania ulioko mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Chanzo cha mto huu ni msitu wa Aberdare. Mto huu unapitia katikati ya mji wa Thika na maji yake kuelekea mto Tana ambao hupeleka maji yake katika bahari ya Hindi. Mto huu unapopitia katikati ya mji wa Thika, shughuli zinaonekana kuwa nyingi, huku baadhi ya wakazi wakifua nguo zao katika upande mmoja, wengine wanaoga wakijitayarisha kuanza shughuli zao za kila siku.
Hii maji huwa inatusaidia sana kwa kufua na kuosha, juu unajua makastoma wanataka watu wasafi, so lazima tupitie hapa tung'arishe ng'arishe ndio tuingie haso.
Kwa George Mwangi Gitau, mto huu umekuwa msaada sana kwake.
After 2 days nakuja hapa naosha pikipiki yangu, na saa hii ya asubuhi asubuhi ama masaa ya jioni jioni nakuja naing'arisha, alafu then naenda kazi, sababu mimi naamini katika usafi ni kitu muhimu sana mbele ya Mungu.
Washing on a river Spraying water, and that water ends up in the river, killing fish, any life in that fish.
Maji ya mto huu ni safi yanapoingia mjini Thika, lakini yanapozidi kutiririka ndani ya mji huu, maji hayo yanaendelea kuwa machafu kufuatia uchafu unaotupwa mtoni humo na wakazi wa eneo hili. Kampuni pia zimechangia katika kuchafua maji ya mto Chania.
Some of the industries produce toxic chemicals like lead, mercury, things that are very detrimental to human health and also aquatic life.
Katika eneo la Majengo mjini Thika, tunafuata mtaro mmoja wa maji taka ambao unatoka katika nyumba hizi zilizojengwa karibu na mto huu, na haya ndiyo tunayoyashuhudia. Maji haya yanaingia moja kwa moja hadi kwenye mto Chania. Hii ndiyo sababu maji ya mto huu yanaonekana machafu. Sumu inayotokana na uchafu unaomwagwa kwenye maji haya huathiri pakubwa watu wanaotumia maji haya kwa matumizi ya nyumbani pamoja na viumbe vya majini.
Discharge into the river, into the lake, into the ocean is a very, very serious offense. So let me not even explain to you the consequences that comes through. Here you are discharging raw sewer into the river, into the water. Nobody, no fish, nothing will survive downstream.
Article 22 of the Constitution provides that anyone can move to court if there is threatened contravention of the Constitution or if he thinks the government has done any action or has omitted to take any action to protect them.
Kulingana na shirika la wanyama pori duniani WWF, zaidi ya watu bilioni 2 duniani wanategemea maji ya mito kwa matumizi ya nyumbani, huku zaidi ya wengine milioni 5 wakiishi katika maeneo yenye chemichemi ya maji.
Can we have our laws work? Can we have certain punitive, reasonably punitive measures to disallow discharge, to allow riparians move out, to allow some sort of cleaning up on what we have? Finally, the most important is ensure that the sources of these streams, rivers, are indeed protected.
Kwa sasa ulimwengu unahimizwa kuweka mikakati ambayo itailinda mito, hasa ile ambayo inapitia katikati ya miji, iwapo hatari ya kuichafua mito hiyo itaepukika kikamilifu. Purity Museo, KTN News.